Sikiliza kwanza. Shida yako ni nini?
Ni pesa kwani hujui?
Tumetoka wapi? Nia. Tumetoka huko, tumeanzia hoteli gani ile? Tumekula. Tumefanyaje? Ulikuwa unadhani natumia nini?
Hivyo vitu vyako.
Makaratasi sio?
Umeelewa? Hivyo vitu vyako.
Sijalipa.
Usiingie hapa ndani mkisi.
Sijalipa. Sasa ilikuwa natakiwa kwanza jambo la kuzungumza, tukae chini tuzungumze Nia.
Baba, nimeshachoka, nimechoka. Naomba uondoke.
Mungu wangu, nisikilize.
Naomba uondoke.
Nia, naomba turudi ndani.
Sitaki mwanaume ambaye ananionyeshia mavazi, sijui minywele mitakataka gani.
Ni
Sitaki mimi nachotaka.
mavazi umeambiwa dukani yanaokotwa haya, sio?
Ni hela mezani. Sitaki maongezi.
Unajua t-shirt ni shilingi ngapi? Suruali niliyovaa unajua ni shilingi ngapi?
Hivyo mwanaume.
Sio la kuongea Nia, tuongee.
Ndio nakuuliza hivyo mwanaume, akili yako inafanya kazi kabisa?
Ndio nifukuze.
Hii nyumba ni pesa baba, umeelewa? Ukiamka asubuhi lazima hela iwepo. Naomba uondoke. Sitaki mwanaume kuja kunionyeshea mavazi tu hapa nyumbani, umeelewa? Ni hela. Mimi naishi kwa pesa. Subiri nini? Shika takataka lako. Mwanaume mwenyewe hata hujui chochote, toka.
Nia.
Unaniletea uchafu tu kwanza, unanuka, unanuka bwana, toka. Mwanaume mwenyewe hata mapenzi hujui, toka.
Ndio umefikia tu hapo.
Toka, nishakwambia hujui mapenzi. Kwa hiyo utanifanya nini?
Nia, wewe ndio kunitukana hivi?
Nimekutukana, utanifanya nini?
Hivyo.
Kijana. Mtaumizana jamani.
Nipige.
Eh?
Nipige.
Nini tena?
Umefanya nini ndani? Toka hapa, nimesahau nini kitu chako humu ndani?
Poa.
Wewe binti, ni nini sasa? Eh? Mnagombania nini? Eh? Atakuumiza. Jamani.
Nimechoka mama.
Watoto wa siku hizi mbona mjihurumii? Eh? Na kama mnapigana pigana kama punda jamani. Ah.
Mama.
Mm?
Nimechoka.
Mm.
Mwanaume kila mara ananifuatilia. Simtaki kila mara ananifuatilia tu.
Atakuumiza.
Simpendi kabisa. Lakini bado lazima hata kama niishi naye.
Atakuumiza mwanangu. Sasa mwanangu, wewe kama anakusumbua, wewe mpeleke kwanza kitu nani kwa mwenyekiti, mwenyekiti atakuelekeza. Kwanza wala usisumbuke kwenda kwa mwenyekiti. Haki za wanawake ziko nje nje. Hmm? Nenda lango lango tu hapo kivulini, mpeleke huyo. Hawezi akakufuata tena. Umesikia? Eh?
Siwezi.
Sasa unasema huwezi mwanangu, kwa nini atakuumiza? We nenda tu kwenye haki ya wanawake.
Mama, kama ameamua kunifanyia kitu chochote kibaya, nipo tayari.
Eh?
Kama ameamua kuniua, acha niue. Siendi kokote mama.
Nenda, nenda mwanangu, sio mbishi hivyo, atakuumiza. Hmm? Kwanza unakaa naye wa nini mtu kama huyo ndugu yangu? Ngumi za hapa na pale. Eh? Chana naye. Huyo achana naye kabisa. Wewe nenda tu kwenye haki za wanawake mwenzangu. Umesikia mwanangu? Eh? Umesikia? Usiachi kwenda, usiachi kwenda, usiachi kwenda. Hebu nyamaza basi. Hmm? Iko siku atakuua ndani ukizidi kumng'ang'ania. We nenda tu, nenda kule atakanywa huyo. Akileta ubisha na wewe kwa ndani. Haya. Sawa? Haya. Wewe kaa utulie mwanangu. Haya. Tazidi kuonana.
Kwani mimi nakaa kule hadi mwanaume kama lile? Ijilete siku nyingine tutalitambua. Muda sio
Nilikuwa kuja kufungulia mlango. Hapana. Nasema kwa bahati nzuri umejiongeza.
Sio kama nimejiongeza, nilikuwa nataka niingie shangaa kuelekea. Sasa na wewe.
Unaenda wapi?
Nikuulize wewe.
Ah, mimi nipo hapa kwa ajili yako na muda wote nilikuwa nakusubiri wewe. Ah, usikae hapo. Sogea bwana. Okay. Yes. Hapo sasa uko vizuri. Na umekuja muda mzuri. Sasa mama hayupo. Ametoka ameenda kwenye shughuli zake. Na mimi nikaona ndio muda mzuri sasa nikuite uje tukae hapa. Nikupikie chakula. Mimi leo ndo naikupikia wewe. Nikufanyie madikodiko.
Wewe?
Eh.
Hicho chakula nitakuwa nakula na lia.
Afu wewe.
Wewe umeanza lini kupika?
Kwa hiyo unanichukulia poa sana mimi, yes.
Tutachana. Mimi kuna kitu nataka.
Anta. Nikupikie kwanza ule, alafu baada ya hapo tutazungumza.
Ni kitu muhimu nakwambia.
Okay.
Yaani kaniletea kwanza maji.
Nike.
Nenda basi, mimi mgeni umenikaribisha bila chochote, kaniletea maji.
Lakini hata wewe hapa ni mgeni.
Ah, kaniletea maji nitakwambia.
Wewe unaona kula hutaki mpaka unywe maji kwanza, si ndio?
Asante.
Ah, siweki kwa hapa.
Haya, ulikuwa unasema nataka unipikie nini? Nataka nione kwa ujuzi wako.
Sasa hapa nafikiria sasa, nipike kitu gani? Nikupikie kakuku au mlenda mlenda?
Wapisha wako hivyo. Chochote chenye kiko huko kapiki.
Anti, kuna kitu ulitaka kuniambia hapa.
Nakwambia tu sijali. Twende tu. Nashuhudia ujuzi wako wa mpishi.
Lakini ungeniambia kwanza hata.
Hapo nitakwambia usijali, una haraka gani? Mimi si wako lakini. Twende.
Basi nikupikie nikufanyie manjumati kama yote.
Odi. Odi.
Nani? Karibu.
Asante. Anta. Habari yako?
Hebu ngoja kwanza.
Asante. Anta. Najua nimefikiria vitu vingi sana juu ya upendo wangu mimi na wewe. Ni muda mrefu sana nakueleza kwamba nakupenda. Naomba utambue.
Hivi ni mara ngapi nimekuzoea kuja hapa nyumbani?
Anta.
Alafu kumbuka unanitia mimi hatarini. Hapa ni nyumbani, sio kwangu. Umenielewa?
Naomba unisikilize tafadhali. Ni kama mara tano sasa nakuja kwenu. Na hiyo yote ni jinsi gani mimi nakupenda. Tafadhali. Naomba utambue mimi nakupenda. Na licha ya kupenda nahitaji kabisa nikuoe wewe mke wangu.
Naomba nikwambie kitu. Leo haikuwa kusudi langu nifike kwa muda huu hapa nyumbani kwenu, ila nina zawadi nimekuletea, na zawadi hii ni kwa ajili yako. Nimenunua nguo ya gharama sana, special kwa ajili yako, kwani umesahau kama leo ni siku yako ya kuzaliwa? Hivyo basi, naomba upokee zawadi hii. Nahitaji jioni ya leo nikutoe kidogo out ili ukasherehekee siku yako ya kuzaliwa. Tafadhali chukua.
Hivi unadhani hichi ndio kiunganishi cha kusema kwamba mimi nitakukubali? Au nafikiri hizi takataka zako ndo nikizipokea nitakuwa nimekukubali? Sijawahi hata siku moja kukufikiria wala hata kukutia katika akili yangu. Leo nitakukubalije? Kwanza nikwambie, wanawake ni wengi, ni wazuri hata zaidi yangu. Kwa nini wewe muda usipoteze kuwatafuta hao? Mimi sikupendi.
Anta, naomba utambue jambo moja. Siku zote mpigana vita hufa kupona, lakini kipofu huomba kuona. Tafadhali, nakupenda.
Nikwambie kitu. Hizi hela unazoharibu kumnunulia zawadi mtu asiyekupenda. Kuna watu wana shida. Licha tu wako na shida. Ungechukua hela ukaenda baba shop ukanyoa hizo nywele. By the way, asante kwa zawadi.
Nashukuru kwa kupokea zawadi yangu. Nimefurahi. Asante sana. Nakupenda. Anta, nitakupigia simu jioni ili nikuchukue ukasherehekee siku yako ya kuzaliwa. Bye.
Masinje, njoo. Chukua hiyo sawa. Katie kwenye takataka zile tulizotuma moto sawa? Haya, haraka. Uweke. Usiende kuchezea, sawa?
Mama.
Mwanangu.
Wewe mama unakusogeza.
Kwa nini mwanangu?
Mama, hizi sio kazi zako. Ha? Mama, wewe hutakiwi kufanya hii kazi, tumeshagawana majukumu. Ikifika asubuhi, wewe nenda unapika chai, mimi nakuja nafanya usafi, nikimaliza usafi tunaweka chakula hapa tunakula, kila mmoja anashika zake. Sasa wewe unaamkia kwenye usafi alafu nani apike chai?
Lazima nifanye usafi. Unajua John, usafi ni asubuhi. Eh? Kuna wageni wanakuja hapa. Watu wanaingia chungu zima, wakute pachafu kwa ajili yako.
Mama, hapana.
Unalala mpaka unajisahau.
Mimi ndo mfanya usafi hapa siku zote. Sasa hapo umesafisha nini? Angalia, umesafisha nini?
Hivyo hivyo.
Ah bwana, hebu nenda kapike chai bwana.
Hivyo hivyo.
Mimi nafanya usafi, wewe nenda kapike chai. Ili nitakapokuwa nimemaliza na wewe umeivisha chai.
Mwanangu na wewe uvivu umekuzidi. Wewe unalala, utataka kama sijui unafanya kazi ya mizigo, sijui kazi gani.
Hadi sasa ndio maisha ambayo unayataka mama. Unaamka asubuhi unapinda mgongo kama hivi, ndio furaha yako. Kwa sababu nikikwambia nikuletee mkwe, naambia oh, mkwe watakuja wanisumbue sijui nini, kapike chai huko.
Utakuja kuniletea wakamwana au midomo chungu nzima. Mimi nina tatizo la pressure. Kisa takuja kufa nini?
Ndio unapinda mgongo sasa mpaka ukome. Kanipike chai huko mama, mimi nasafisha safisha hapo.
Ah, mwanangu.
Na nikimaliza
Kwa kweli mtoto mmoja ana shida.
yaani nimalize huu umeshaivisha hapa, tunapeana muda.
Lazima udeke mwanangu.
Kanipikie huko chai.
Haya mwanangu, nakupikia tu baba.
Yaani mimi naamka naanza kukagua kagua mavyombo, najua labda umeshaivisha.
Sawa.
Angalia kama nitakuja nilivunje hata ni chupa hii. Nika napekua pekua tunajua umeshaivisha chai, kumbe hamna chochote. Angalia tena amesafisha. Oh, nachekesha kweli. Nachekesha. Hivi wewe kufa utakuja univunjie mpaka na redio yangu hii. Hivi. Ni mama nikimwambia kuoe. Yaani ni shida. Nataka nyumba yote ituishi watu wawili.
Salome, sauti yako ni nzuri, mfano wa chirikiasi unajua kuitumia. Hivyo ningependa kumeet na wewe ya kesho. Muda ningependa iwe ni saa 4 asubuhi kama utajali. Kuhusiana na sehemu ya kukutana nitakutumia message. Okay, sawa, nitafurahi. Yeah. Okay, nitafurahi. Anta, unatoka wapi sasa hivi?
Yaani mtu hata hajafika akae maswali.
Anta, nahitaji uniambie ni wapi umetoka sasa hivi. Kwa sababu toka asubuhi umetoka hapa nyumbani ndipo narudi sasa hivi. Unajua sasa hivi saa ngapi? Eh? Na hii tabia umeianza lini? Nakuuliza, hii tabia umeianza lini? Najua tu huyo ni John, ni John, ni John huyo. Hivi wewe John anakupa nini? Eh? Mtu mwenyewe amejaa matatizo chungu nzima, anakupatia nini wewe? Yaani unang'ang'ana na mtu ambaye anafuka manywele, masharubu utafikiri mbuzi. Mee! Ndio unang'ang'ana naye, si ndio? Ah, kwa hiyo naongea na wewe unaondoka, si ndio? Hata unadharau, si ndio?
Mama. Shikamoo mama.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Za siku.
Nzuri.
Na tuonane. Vipi yule baba hakusumbui sumbui siku hizi?
Ah, yule alishaondoka. Siku hizi anisumbui.
Hakurudia tena.
Hakurudia mama yangu.
Sasa mbona huji kuniona nyumbani mwanangu?
Nitakuja tu mama yangu. Nashukuru kwa vile tumeonana leo, basi nitapanga siku nije.
Sawa, nashukuru.
Mesi.
Umemwona huyu kijana? Ndio mwanangu pekee huyo. Kwa jina anaitwa John. John, umemwona huyu binti huyu?
Yes.
Anaitwa Nia. Mwanangu. Ni hatari, uje nyumbani bwana.
Sasa mama, wakati mnazungumza ngoja nikuchukulie dawa hili, baada ya kuwa umemaliza tuondoke nyumbani.
Nitakuja mama yangu.
Haya mwanangu.
Mama mwanao mcheshi.
Sana sana kama mimi mama yake.
Kweli mama yangu, au umezaa.
Nimezaa mwanangu.
Hapo nakufanana kidogo. Mama vipi tena hapa?
Hapa ndugu yangu unajua pressure inanisumbua miguu. Sasa na huyu mtoto nimwambia anakwenda duka la madawa pale kachukua vidonge, ukitoka tu basi unaye nyuma. Mama unakwenda wapi? Naambia nafika hapo dukani, duka la madawa, yuko nyuma na yeye. Twende wote mama.
Anakupenda sana mwanao mama.
Mtoto pekee.
Ndio hivyo mama yangu. Hata mimi hapa Najisikia ovyo ovyo hivyo, nimetoka kupima maabara nimekuta na malaria. Kwa nilikuja hospitali.
Pole sana.
Pole mama. Ila pole na wewe, utapona tu mamangu lakini.
Pole sana. Asante sana, asante sana. Ila uje unione mwanangu, njoo nyumbani. Njoo mwanangu, njoo.
Lakini sasa mama, ule mtaa mimi siufahamu. Kwa nikifika pale labda maeneo gani niulizie naye?
Pana mti mkubwa pale. Huwa pana kagenge kadogo kadogo tu pale. Ukifika tu pale utakuta hata watoto wanacheza mpira. Uliza kwa Mama Joni jamani, hata katoto kadogo kanakuleta.
Sawa, mama Joni
Mama Joni tu. Mimi mwenyewe maarufu kweli pale.
Haya mama, nitafika. Kwa hivyo ushanielekeza. Gadi nitafika muda si mrefu. Ah mama, ngoja mimi nitangulie hivi.
Haya, karibu sana. Haya mama.
Haya, maana muda wenyewe ushafika kumeza dawa hivyo.
Haya, karibu.
Haya mama.
Hii hapa nimepata.
Mwanangu, ndio umepata?
Yeah.
Haya, twende baba.
Ila huyu binti tunafahamiana.
Karibu. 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 Vipi hali yako? Karibu. Asante. Nani? John. Una shida gani na John? Eh? Wewe. Unamsalimia John eh bwana. Hivyo mtoto wewe kwani ulifundwa kweli wewe? Eh? Sina kuuliza. Huko kwenu ulifundwa? Huo urafiki wa wewe na John umeanzia wapi? Eh? Unatoka huko kote kwenu huko utulii. John, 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 John. We mtoto. Safari zako zote za kuja kumtafuta John. Wewe. Tena nisikuone hapa siku. Yaani nisikuone, iwe ni mwanzo na mwisho. Umesikia? Umesikia? Watoto wa siku hizi hamna aibu. Mtoto wa kike kiki kiki barabarani unamtafuta John John. Yeye mwanaume ndio akutafute wewe. Eh? Kila siku hodi hodi unafuata nini? Toka nenda, nenda. Niondolee mibala ndani huko. Huyo John wako mtaonana huko. Shenzi wewe. John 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 John. Hapana, dunia imekwisha. Watoto wa siku hizi hawana aibu wala hawaoni vibaya. Mtoto wa kike ndio unamtafuta mwanaume, badala ya mwanaume ukutafuta wewe. Astaghfirullah. John, John. Utakuja tena siku nyingine utaona na makofi nitakuwekea.
Wapi tena?
Natoka kidogo. Habari za asubuhi.
Salama. Pita mimi ndege.
Lina, mzee ameshatoka?
Ndio baba ameondoka.
Na kiasi chochote cha hela ambacho amekiacha?
Pesa ya kwako.
Unauliza swali gani? Kwani wewe hujui kwamba baba mimi ndo ananipa, ananiwezesha mpaka na ng'aa kiasi hiki au?
Hivi wewe Ansi, maisha gani ya kila siku? Yaani kila siku ni kumtegemea baba. Jana simepewa hela wewe.
Nimepewa 50,000 tu, nakoenda 50,000 hainitoshi. Ndio maana nimekuuliza, acha hela asubuhi.
Hajaniachia.
Hamna hela yoyote ambayo amekuachia labda kuhusiana na kupika hapa nyumbani unipatie niongezee, kwa sababu ni 50,000 tu hapa mfukoni.
Umeshasema ya nyumbani si kwa ajili yako. Yaani wewe unapenda kung'aa club nini? Kazi hutaki. Wewe ulipewa kazi ukakataa wewe.
Lina, unapofika unaanza kunikosea adabu. Mimi ni kakaako, tambua.
Sio kwamba nakukosea adabu.
Sasa
Wewe umepewa kazi hapo umekataa kufanya. Hivi hata wanawake unaotafutaga hivi kwanza unawapaga nini kwa mfano?
hivi kwa muonekano wangu mimi kakaako, unaniona mimi wa kufanya kazi? Kama kuna hela mnaomba unipatie niongezee hii nilionayo, kwa sababu sehemu nayoenda.
Basi tumia huo muonekano wako kutafuta pesa, sijachiwa pesa.
Basi sawa, sina kukubishana na wewe sana, nisije nikapata hasira.
Mua mangumi.
Nenda zako huko.
Karibu. Karibu. Karibu tu. Nzuri. Karibu, karibu kae.
Mama nimekuta.
Yes.
Mama basi.
Mama. Mama.
Eh? Ah. Oh, karibu. Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu mama. Karibu mama.
Mama.
Hujambo? Ah, karibu sana.
Kumbe sijakosea.
Hujakosea mamangu, mimi ni maarufu sana hapa.
Maana nimeuliza kitoto kidogo tu.
Wewe ukiuliza tu kwa Majoni ni wapi basi wanakuelekeza.
Kanielekeza. Yaani wewe ni mwenyeji sana.
Ah, sana. Vipi za huko? Hujambo?
Sijambo kabisa.
Basi ndio hapa.
Nimefurahi mama.
Mwanangu.
Siku nyingi sana mama. Nimefurahi kukuta.
Hapa ndio nyumbani.
Kumbe upo karibu hata nikasema. Napita njia pale kila siku napita.
Ah, wewe unakuja nitembelea mwanangu. Ah.
Unaanza leo basi nitaendelea tembelea tu.
Yaani nimekupenda. Tulivyopendeza sasa utasema mtu na mwinga wake. Ah!
Mama bwana.
Haki ya Mungu utasema kama mwana wangu. Kwanza namna tu tulivyokaa.
Eti.
Tumependeza. Basi na unakuja hapo anakuambia ni unakaa unatazama TV pale ni chochote kile utakachokitaka basi.
Ndio mapana tena mama.
Wewe njoo. Njoo tukae wote mwanangu.
Mama, nashukuru sana.
Ndio.
Lakini imekuwa mapema sana.
Kwa nini mwanangu?
Basi sawa. Tena kwanza nikae, nitafakari, alafu baadaye nipate jibu. Nitachukua uamuzi gani?
Jibu liko tu, mimi ni mama yako, wewe njoo.
Sawa mamangu.
Njoo mwanangu, sio na wasiwasi.
Hamna shida, siko pamoja.
Njoo.
Sasa mama, ngoja nikuache.
Haya mwanangu.
Nimeona nipite nikusalimie mwanangu. Kwa vile nimeshapafahamu, siku nyingine nitakuja.
Ah. Yaani nimefurahi kweli. Haki ya Mungu.
Eti mama. Haya mama.
Ah, ningekutoa ndugu yangu mwanangu, miguu hapa inaniuma ajabu.
Pole sana mama.
Karibu sana.
Asante, siku nyingine nitakuja.
La ungekuwa mwinga wewe, yani ningefurahi.
Mama.
Ah.
Mama utanijia kwa jibu.
Haya. Ah, mtoto wa siku hizi bwana. Kando katoto. Huyu kama anakuja hapa anapenda anafanya hivyo. Ndio mtoto huyu. Jioni mwanangu. Ah. Ningefurahi kweli. Na.
Anta. Anta. Yo mama.
Abeba.
Mimi nimekuita natoka.
Baba, si tayari huku.
Ah, hiyo chai mtakunywa nyinyi hapa nyumbani, mimi nachelewa.
Si tayari ni kuweka tu mezani huku.
Wala usiwe na wasiwasi mama. Vipi, ulienda kumuona dokta?
Nilienda akaniambia anaendelea vizuri. Sema kuna dawa alinipa nifanye kutumia tumia hivi siku mbili tatu.
Ndio. Fuatilia ratiba za dokta, sawa mama?